Mi hata nikifanya mziki yangu, mi hufanya tu cause napenda music, but nilikuwanga nafanya nikijua tu manze na mbona wasee hunichukia tu wasee wana.
Kwa mara ya kwanza msanii maarufu wa muziki nchini Kenya Willy Paul ameibuka na kutoa maoni yake kuhusu sakata lililomhusisha na mwanamuziki nyota kutoka Tanzania Diamond Platnumz. Sasa ngoja nikuletee habari hizi kiundani zaidi, lakini kabla ya hayo, jina langu ni Ken wa Kenado Media nikikuletea taarifa hizi kupitia YouTube ya Kenado Media. Cha muhimu ni wewe kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi. Sasa karibu. Katika mahojiano ya kipekee akiwa na mchekeshaji Erick Omondi, Willy Paul alionyesha hisia zake na kueleza jinsi alivyoshughulikia hali hiyo, huku akisisitiza umuhimu wa usaidizi kutoka kwa mashabiki wake.
Everything about life ya Pozze imechange tu just like that, and for me that's a miracle, and I just want to say thank you to each and everyone mwenye alisimama na Pozze na mwenye amesimama na Pozze. Naweza waomba tu like msahau zile vitu mmesikia in the past nini na nini. This is a new Pozze, yani mmeosha Pozze, unacheki. So mi nawaomba because I know what I can do. Mi nashindanga nikisema hiyo platform nikipewa naweza sukuma mziki yetu place inafaa, na promise wasee.
Willy Paul ambaye ni mmoja wa wanamuziki wenye ushawishi mkubwa katika tasnia ya muziki Afrika Mashariki, aliwataka Wakenya kumwelewa na kumuunga mkono wakati huu muhimu katika safari yake ya muziki. Alitumia fursa hiyo pia kualika mashabiki wake wote kwenye onyesho lake kubwa litakalofanyika tarehe 14 Februari mwaka ujao. Onyesho hili linalosubiriwa kwa hamu na gamu linatarajiwa kuwa moja kati ya matukio makubwa katika tasnia ya burudani nchini, hasa kwa kuwa litafanyika siku ya wapendanao, yani Valentine's Day, ambayo ni siku ya kipekee kwa wapenzi na mashabiki wa muziki. Katika mahojiano hayo, Willy Paul alionekana mwenye kujiamini huku akisisitiza kwamba amejifunza mengi kutokana na changamoto anazopitia na anatumia uzoefu huo kuboresha maisha yake na kazi yake ya muziki. Aliwashukuru mashabiki wake waaminifu ambao wameendelea kumtia moyo na kumwezesha kusonga mbele licha ya changamoto mbalimbali. Pia Erick Omondi ambaye ni mmoja wa wachekeshaji maarufu barani Afrika alimpongeza Willy Paul kwa ujasiri wake wa kujitokeza hadharani na kuweka wazi hali yake. Eric aliwataka Wakenya kuacha tabia ya kuwakosoa wasanii wao bila sababu ya msingi na badala yake kuonyesha mshikamano na kuwapa nafasi ya kuonyesha vipaji vyao.
Mimi najua nimepigania Kenyan industry, Kenyan music for the past 2 years. Nilikuwa naambia tu Mungu, tutapenya aje? How will you make this statement? And whatever happened happened. Na mi watu watasema vitu, mi nasema ni Mungu ametuambia time yenu imefika to reclaim your glory, to take back your crown. So and the best person kufanya hiyo ni Willy Paul. Yeah. Unajua story ya Willy Paul hata sitawabore nayo. Willy Paul amefight yani personal na general fights yani, but yo resilience, consistency, yani hata ufanye nini ana release tu mangoma. So I think Willy Paul is one of the best people to bring back our glory juu ya kitu amepitia maza, amefight ya life yake, amefight ya industry. Willy Paul anamkanga anatulilizia.
Alisisitiza kwamba sekta ya burudani nchini Kenya ina uwezo mkubwa wa kushindana na mataifa jirani, lakini hili linaweza kufanikishwa tu ikiwa mashabiki watashirikiana na wasanii kwa njia ya kujenga badala ya kubomoa. Erick Omondi pia aliahidi kutoa msaada wake kwa Willy Paul na kuhamasisha watu kuhudhuria onyesho hilo la kihistoria. Ni mwisho wa habari hizi, lakini usiende mbali, bali tunazidi kurejea na habari zingine kemkem, habari za mchezo, habari za sanaa, habari za siasa na habari zozote zile namna tu zinavyochipuka. Endelea kusubscribe kwenye Kenado Media.